Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunaweza tukaona ukiangalia katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 10 na ule mstari wa 20. Luka 10 na ule mstari wa 20, tunaweza tukapata kitu kingine ambacho Yesu Kristo aliweza kukisema au aliweza yeye mwenyewe kukifundisha. Ukiangalia katika hii Luka 10 ni habari ambayo ilikuwa inaelezea jinsi ambavyo kuanzia mstari wa kwanza inakuonyesha jinsi ambavyo Yesu Kristo aliwatuma watu 70, aliwatuma wawili wawili waende. Anasema kwamba ukisoma mstari huu wa kwanza anasema kwamba basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70 akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Sasa ukisoma hapa, Yesu alikuwa ametuma watu na aliwapa amri. Na tukiruka tukaenda mpaka kwenye ule mstari wa kiruka tukienda katika ule mstari wa 16, Yesu alisema kwamba awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi, naye awakatae ninyi anikataa mimi, naye anikatae mimi amkataa yeye aliyenituma. 17 sasa mpaka 20, ambapo neno linasema kwamba ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo anatutii kwa jina lako. Mstari wa 18 akawaambia, nalimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Mstari wa 19, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona katika mstari wa 16 mpaka mstari wa 20 jinsi ambavyo Yesu Kristo alikuwa anazungumza akiwaambia kwamba awasikilizaye ninyi anisikiliza mimi. Alikuwa anazungumza nao, na tunaona pia walimpa ripoti. Wakampa ripoti wakasema kwamba Bwana, tunashangaa hata pepo anatutii kwa jina lako. Akawaambia kwamba msifurahi kwa vile pepo wanawatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo unaweza kuona jinsi ambavyo Biblia inakuonesha kabisa kwamba mtu aliyemwamini Yesu Kristo na jina lake likaandikwa mbinguni anakuwa na amri kiasi ambacho anaweza kuamrisha pepo zikatoka. Anakuwa na ile mamlaka ya Yesu Kristo. Kwa hivyo katika hili somo la imani ya mwamini tunaona jinsi ambavyo kumbe mtu anapomwamini Yesu Kristo kuna kitu cha tofauti kinatokea katika maisha yake. Ni kwamba Yesu analifuta jina lake, analiandika katika kitabu cha uzima. Na ndiyo maana yule mtu atakuwa na uwezo kuwa na mamlaka dhidi ya ufalme wa giza. Ana uwezo wa kuamrisha pepo, ana uwezo wa kuamuru pepo zikatoka. Kwa hiyo kama umeokoka, umemwamini Yesu Kristo, au ukawa wewe ni Mkristo katika imani yako ya Kikristo, ukiwa una level ya kuweza kukemea pepo zikatoka, hiyo ni kama level ya awali, yani ni kitu cha awali cha msingi. Ni kama unavyoona mwanafunzi wa chekechea anajifunza zile alphabet A mpaka Z, au anajifunza kuhesabu 1 mpaka 100, anajifunza namba kama msingi. Kwa hiyo unapoweza kukemea pepo, maana yake ni kwamba hiyo ni ishara inakuonyesha kwamba wewe sasa kuna nuru ndani yako. Wewe sasa Kristo yuko ndani yako. Roho Mtakatifu ameingia ndani yako ulipomwamini Yesu. Umempokea Mungu, ameingia ndani ya moyo wako. Kuna uzima umeingia ndani yako. Kwa hiyo utakuwa na uwezo ambao utaweza kuamrisha pepo. Na ndio maana Yesu alisema kwamba msifurahi tu kwa ajili ya hichi kitu kidogo, bali kuna kitu kingine kikubwa. Majina yenu yameandikwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo katika somo hili Mungu anakufundisha na kuonesha na anazidi kukuijenga imani yako kwamba ukiwa unaye Yesu Kristo kuna ishara ambazo zitaonekana.
Kama nilivyokuwa natoa mfano kwamba napenda kutolea mfano wa kama umeme, nyumba ambayo imekuwa imejengwa na ikafikia hatua ikavuta umeme, ikawekewa umeme, kutakuwa kuna ishara. Kwa hiyo unapokuwa unatembea Yesu Kristo, kuna ishara, vitu vinakuwa vina operate. Unapoomba kuna nguvu ambayo inakuwepo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo katika hii sehemu tumeweza kuona jinsi ambavyo imani yako inaongezeka. Mara ya kwanza ulikuwa una imani ndogo, lakini imani inaongezeka pale unapomwamini Yesu Kristo. Utashangaa kuna vitu vya nguvu za giza kwa mamlaka ya Yesu Kristo vinakuwa vinaondoka, na kwa mamlaka ya Yesu Kristo unaweza kuvitiisha. Hautaishia tu kuomba, bali unaweza kuomba kwa mamlaka. Ndio maana unakuta mtu ambaye hajaokoka hawezi kuomba kwa mamlaka. Hawezi kusema kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru nguvu za giza, kwa jina la Yesu Kristo najifunika kwa nguvu za Mungu. Maombi ya mamlaka yanakuwa hayapo. Maombi ya kimamlaka kwa mtu ambaye anakuwa hajamwamini Yesu Kristo, anakuwa kwanza anaogopa na anahofu. Lakini ukimwamini Yesu Kristo kuna kitu kinakuwepo ndani yako. Ndio maana tunaona katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, neno la Mungu inasema kwamba hivi, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo ukimwamini Yesu Kristo, Yesu anasema kwamba anakufanya kuwa mtoto wake, anakupa uwezo. Bali wote waliomwamini, anasema aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hiyo ni Yohana 1:12. Kwa hiyo unakuwa ni mtoto wa Mungu. Na maana yake huwa tunasema kwamba kitu, kwa mfano kama mnyama fulani akizaa mtoto anakuwa hivyo hivyo. Unaona, kwa mfano kama tutolee mfano kama kondoo anapozaa mtoto anakuwa ni yule kondoo. Binadamu mtoto wake anakuwa ni anafanana vile vile. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unakirithi, kuna tabia elements ambazo zinapatikana kwako kwa upendo wa Mungu. Kuna kitu ambacho kina, kwa hiyo Yesu anakuzaa. Unapomwamini Yesu kuna kitu kinafanyika ndani yako na unazaliwa, na ndio maana utakuwa una uwezo na mamlaka inakuwepo ndani yako kwa sababu ya baraka ya Yesu Kristo ambayo yanaachilia kwako. Na pia tunaweza kuona pia katika ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tunaona jinsi ambavyo Mungu alipokuwa anaumba alisema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa hiyo hiyo sura ndiyo ambayo Yesu anairudisha. Inaposema uokovu, maana yake anairudisha ile sura ambayo ilipotea kutokana na uovu wa Adamu na Hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ule uovu wa Adamu ndio ambao ulisababisha kwamba watu wakapoteza sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo Yesu Kristo anapokuja kwamba yeye Yesu kama Mwokozi anarudisha na kufanya ule uokovu ndani yako, ndio anakufanya wewe uweze kuwa na kitu kingine kipya ambacho anaita ni uzima, anakurudishia uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo katika muda huu naamini umeweza kupata kitu katika sehemu hii ambao tumeweza kuendelea na imani ya muamini. Naamini kuna kitu ambacho umeweza kukipata kikubwa ambacho kitakusaidia na kitakuwa faida katika moyo wako. Basi Bwana akubariki sana, na tutaenda kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Naamini umeweza kupata kitu. Amen. Basi tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana tunakushukuru, tunasema ni asante kwa sababu ya upendo wako na wema wako. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye ameweza kusikiliza. Naamini Bwana huko mahali hapo alipo na somo hili ameweza kulipata, akapate kumbariki katika somo hili, iweze kukaa ndani yake na iweze kumfaidia na kuweza kuwa faida kwake na kuzaa matunda katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki. Amen.